Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Sasa hivi kuna story ambazo zina trend kumhusisha Wema Sepetu baada ya mastaa wengi kuanza kuingilia swala lake kati kuhusiana na kuweza kudhalilishwa na mwanamitindo anayefahamika kwa jina la Aristote ambaye kwa ufupi tunamfahamu kama chawa wa Diamond Platnumz, ambaye amekuwa akizungumza masuala ya Diamond Platnumz lakini pia masuala ya WCB kwa ujumla. Na siku hii ya leo msanii Harmonize ameshindwa kuvumilia na ameweza kutunga wimbo maalum ambao unaitwa Binadamu, ambao umemlenga Aristote baada ya kuweza kumdhalilisha msanii Wema Sepetu katika mitandao ya kijamii baada ya kusema kwamba Wema Sepetu ana gari la kutembelea na anatumia Uber. Hili swala limeweza kumgusa sana Harmonize kutokana na kwamba ni msanii mwenzake, na amesema kwamba tabia hii tukiiendekeza basi wataweza kutudharau sana. Na swala hili limeweza kuingiliwa kati na msanii Harmonize na kuamua kuingia studio na kuweza kutunga nyimbo ambayo inamhusisha Wema Sepetu pamoja na Aristote, na nyimbo hiyo inaitwa Binadamu Wabaya, ambapo ameweza kuachia kionjo cha wimbo huo na amesema kwamba siku ya kesho ataweza kuuachia rasmi. Sasa ili uweze kutazama, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, utaweza kukisikiliza kionjo cha wimbo wote mzima ambao msanii Harmonize ameweza kuuvujisha na kusema kwamba wimbo huu utakuwa ni maalum kwa ajili ya Wema Sepetu na watu wote ambao wamekuwa wakimchukia. Lakini pia hakuishia hapo, alisema kwamba atawataja watu wote ambao wamehusika katika swala hili kutokana na kwamba amesema swala hili kuna nyuma watu ambao wameweza kulifanya ili liweze kutrend kutokana na kile ambacho kinasemwa kwamba Aristote atakuwa ametumwa na baadhi ya watu, lakini hajasema watu ni wapi, lakini watu wameanza kusema kwamba huenda Diamond Platnumz akawa amemtuma Aristote akazungumza swala hilo la kuweza kumdhalilisha Wema Sepetu. Lakini msanii Harmonize amesema kwamba hata ulifumbia macho na siku ya kesho baada ya kutoa wimbo huu ataweza kuwataja watu wote waliohusika kuweza kufanya swala hili liweze kwenda viral kutokana na kwamba hajapendezwa na kile kitendo cha kuweza kumdhalilisha Wema Sepetu kutokana na kuwa ni star mkubwa na amekuwa akifuatiliwa na viongozi, lakini pia amekuwa akifuatiliwa na makampuni, hivyo basi wanafanya kuharibu brand yake ili asiweze kuendelea mbele. Wewe kama shabiki una lipi la kusema? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapotoka.